Eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma zinaishi kwa hofu. Familia hizo zilizofurushwa kutoka msitu wa serikali mwaka 2020 zinahofia maisha yao baada ya sehemu ya pango hilo walilokuwa wakiishi kuporomoka.
Ni miaka 4 sasa baada ya familia zaidi ya 100 kufurushwa kutoka msitu wa serikali, familia hizi zikilazimika kuishi kwenye pango kando na kukosa mahitaji ya kawaida kama vile chakula na matibabu. Familia hizo zinahofia maisha yao kuwa hatarini.
Nikasimama kwa mawe hivi, nikaona mawe inakuja, nikaona nikasema tu, Mungu, mama unataka kufa tu, Mungu si angetupea nafasi kuliko hii mawe ituue hapa. Na mawe hii ikakuja huku na ingine ikaenda huku na mama akabaki katikati. Na hii pango ni ya mandofu. Tuko tunawaza na hii ndovu ikikuja usiku sisi tutapona kweli? Unaona maumbo usiku inapita wewe, inaruka wewe, inaenda. Hata saa zingine unapata umbwa inakulamba.
Cha kustaabisha ni kuwa Peter Kiprop, mkazi anayedaiwa kumiliki sehemu hiyo ya pango, amewapa notisi ya kuhama eneo hilo.
Hapa ili kutafuta mahali penye wataenda, lakini hawajaweza kufaulu. Tangu 2020, 2020 ndio walikuja mahali hapa mpaka leo 2024. Pia nimebeba, naomba serikali inisaidie. Hata najiuliza kwa hii mawe yenye ilianguka ingeua huyo mama, ningezika wapi? Mimi naye nitakana nilima hapo mahali penye wanakaa, mahali penye wanachezea hata kidogo.
Birispa Chemosop ambaye ni mmoja wa walionusurika kifo baada ya sehemu ya pango hilo kukatika siku chache zilizopita, ameelezea masikitiko yake, kwani kando na pango hilo kuanza kufuja maji, Chemosop anadai hali hiyo inayoweka maisha yao hatarini.
Mpaka hii mawe kama anakatika hivi. Hata mimi nilistuka sana, nilisema na kama sasa kumbe alikuwa shetani, si angetoa mimi kabisa ni sahau ya dunia hii, kwa sababu hata ningekufa hapa hakuna mahali watapeleka mimi. Hivyo tu angeumia sangine kununua kutafuta kwa wajirani kuombea waende waweke mimi huko, ama wangeweka mimi hata barabara hata mtoni.
Mwenyekiti wa jamii hiyo Jacob Kimtai na karani wao Robin Kipyego wametoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuwapa makazi mbadala hasa itakayowawezesha wanafunzi kuendelea na masomo yao.
Serikali yetu kuu pia county government waweze kuangalia mambo haya na waweze kutusaidia ili jameni, siku moja hawa naye waweze kukaa kama watu wengine, kwa sababu maisha ile ika hapa wanaishi kama wanyama tu na tunapambana, lakini Mungu ataendelea kuwagusa viongozi wetu na waweze kuwaondoa kutoka mahali hapa na waketi mahali pazuri.
Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Familia moja katika eneo la